Niwaambie sitawaangusha. Nairudie tena, sitawaangusha. Kama mlivyosema slogani yenu, usishangae, usikimbie, pambana. Na mimi sitashangaa wala sitakimbia, ila nitapambana mimi na nyinyi hadi kieleweke. Mmeongea mambo mengi sana kwamba mnataka mfike hatua ya Angels. Naamini inawezekana. Ukithubutu inawezekana. Mwenyekiti na katibu na mhasibu na kundi lenu kwa ujumla, mkithubutu inawezekana. Mimi kama alivyowaambia kwamba mmetoka kule nani Morogoro, Mikumi kule kuna vikundi wanaita Kokoba, wanaongea milioni 400 sasa hivi na ncha muda mfupi sana, na wamekopeshwa na TANAPA. Sisi tunakubaliana ndugu zangu, basi na nyinyi nataka muwe hivyo. Nimeona hapa kwamba hamna hela za kufungulia akaunti. Kwanza akaunti mbili, si ndio? Akaunti ile ya kikundi cha kawaida na ile usajili wa nini tena wa kikundi cha kisheria, si ndio? Ya, kwa hiyo ni jambo jema sana. Kwanza vikundi hivyo nyinyi wenyewe mmeongea kwamba mnataka kutoa umaskini, msikimbie. Msikimbie. Kuna ile na nyingine ya kusema usikimbie nini ile. Ya. Zio ile shairi lenu lile. Ya, hapa mmesema kwamba Faraja inatoa dhuluma. Ni kweli, si ndio? Ni kweli Faraja inatoa dhuluma. Kama una kazi za kufanya na una mapato ya kuingiza siku hadi siku, kwa nini uende kwenye dhuluma? Ni kweli hiyo itatoka kabisa. Na wale ambao hiki kikundi cha kisheria sasa, ambapo ina maana sasa kitakuwa kimeshasajiliwa na tayari tuseme kishasajiliwa, kitakuwa kinatoa sasa ile sheria ya mmoja mmoja, si ndio? Itakuwa nyinyi hamtadhulumiwa. Maana tunajua kuna watu wanachomekea kesi, hata mtu atezika kama maana mtu tu ana udodo, anaweza kukaa tu amekaa hapa asema hapa ni kwangu hapa. Kwa hiyo ofisi yenu ipo wazi, inawasaidia. Kwa hiyo hii jambo mimi nalichukua, nataka niwaambie hili nimelichukua, na kama alivyosema amesema mwenyekiti wa Lushoto wa kata na katibu kwamba kikundi hiki kiende mbali, kifike mbali. Sasa leo nataka niwaambie Mheshimiwa Magoyo, katibu na mwenyekiti, leo nitatoa fedha zote za kufungulia akaunti shilingi 500,000. Sitaki mtu achange kwenye kufungua akaunti, labda mambo mengine haya, lakini kwenye pesa za kufungua akaunti leo nawapa kesh shilingi 500,000, akaunti zote mbili. Sijui hela ya kula 172,000, sijui na ile nyingine. Lazima tupambane, si ndio? Kwa sababu mmenitoa hiyo pamoja na nyinyi na mmeniomba niwe mlezi wenu. Mimi niko tayari, katibu, mwenyekiti, mimi niko tayari kuwa mlezi wenu kuanzia leo. Niko tayari kuwa mlezi wenu, si ndio jamani? Basi sitashangaa wala sitakimbia, nitaendelea kupambana. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, muda sio rafiki.
Kwa majina naitwa Asma Shabani Saleh Kondoko, ni mjumbe wa kikundi cha Faraja.
Hebu tuambie kikundi chenu kinakabiliana na changamoto gani?
Kikundi chetu kinakabiliana na mambo mbalimbali.
Kinakabiliana na changamoto gani?
Kinakabiliana na changamoto mbalimbali, hususani ufunguaji wa akaunti na mambo mengine mengine, labda ikiwemo uongezewaji wa miradi mbalimbali katika kikundi chetu. Kwa mfano, kuanzia sasa hivi na maana wanawake tumeamua kujiunga na wanawake na wanaume tumeamua kujiunga kwa kikundi kimoja cha Faraja ili tuweze kujikwamua kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu tukiangalia hali ya maisha sasa hivi inavyoenda bila kufanya kazi, tutashindwa kusomesha watoto wetu, tutashindwa kukidhi mahitaji yetu ya watoto wetu wanaoenda shule, tutashindwa ina maana kukidhi mahitaji yetu mbalimbali.
Tukitegemea tu kilimo, kwa sababu ni kilimo ni baada ya ni misimu hadi misimu. Kwa hiyo inabidi tujikite kabisa kwenye vikundi zaidi, kibiashara zaidi, ili tuweze kupanua na kuweza kujitegemea katika kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo ina maana kulingana na kupitia vikundi hivi na mbali na changamoto hizo, tutaweza kuleta hamasa katika jamii ili tuweze kuhamasisha wenzetu nao wajiunge na kikundi hiki ili tuweze kuendelea zaidi kielimu kwanza, kiuchumi pia katika kata yetu ya Mbwei, ili tuweze kuinuka pia watoto wetu waende shule vizuri.
Asante.
Kwa sababu ina maana tusipojiinua kiuchumi, wanafunzi na watoto wetu wanapofaulu, ina maana tutakuwa tunajikatisha tamaa kwa kule kukosa, ina maana kwa kule kukosa kufanya biashara. Ina maana ndio maana tuko hapa kikundi cha Faraja ili kwa maendeleo zaidi.
Asante. Majina yako tena?
Kwa jina naitwa Nasma Shabani Saleh Kondoko,
Ambaye ni mjumbe.
ni mjumbe wa kikundi cha Faraja.
Isa Kasim Kipimo, niko katika kikundi cha Faraja Group kata ya Mbwei. Kikundi hiki tumejiunga kwa kuelimisha jamii kielimu na kiuchumi.
Hebu tuambie mzee wangu, kwa upande wa halmashauri ya Lushoto kuna ile 10% ya halmashauri. Sasa nyie kama wana kikundi hiki hapa, labda mmejipangaje kwenda kuunda vikundi tena na kuchukua ile pesa? Imekuwa hiyo inakuwaje?
Tumeunda vikundi maalumu vya kupata mikopo kwa ajili ya kuendeleza kikundi chetu cha Faraja.
Sasa wewe sasa labda nini ombi lako kwa serikali?
Ombi langu kwa serikali, tunaomba serikali ituone kama wana kikundi cha Faraja, iweze kutujenga na kutuelimisha nini tufanye.
Asante. Majina yako tena?
Isa Kasim Kipimo.
Mtangazaji, ni kweli wapo watu ambao sio waaminifu.
Anza kwa jina.
Kwa majina anaitwa Salimu Ayubu, ni mjumbe wa kikundi cha Faraja. Ni kweli wapo watu ambao sio waaminifu. Niwaombe vijana wenzangu, kaka zangu, wajomba zangu, tuwe waaminifu. Serikali ya Mama Samia Suluhu iko tayari kutusaidia sisi, lakini sisi wenyewe hatuko tayari kuja kusaidiwa. Niwaombe vijana wenzangu na wazee wenzangu, tuwe waaminifu, na sisi wanafaraja tumejipanga kwa uaminifu, hususan sisi wanaume ambao tuko pale, na tutazidi kushauriana na wale ambao wako tayari kujiunga na sisi ili tupate kuboresha Faraja Group.
Asante. Majina yako tena?
Kwa jina naitwa Salimu Ayubu, ni mjumbe wa kikundi cha Faraja.
Naitwa Zuhura Abdalla Mohamed. Malengo ya kikundi ni kutoa umaskini. Serikali tunaiomba itusaidie kwa hilo, kutuletea mikopo ili tusonge mbele. Wanawake wanajitahidi kwa ajili ya biashara ili kuondoa umaskini. Sasa tunaombeni serikali itusaidie kwa hilo, muzidi kutuletea vitu vingi vya kikundi ili tutoe umaskini.
Asante. Majina yako tena?
Zuhura Abdalla Mohamed.